Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mohamed Raza Dewji, ndio mwenyekiti wa Khoja Shia Ithnashari Jamaat ya hapa Dar es Salaam. Kwa nini tumefanya hii kambi? Hii kambi tumeifanya kwa sababu ya mafunzo ya Imam Hussein. Imam Hussein ni nani? Imam Hussein ni mjukuu wa Mtume aliuawa kikatili kule Karbala. Sasa mafunzo yote tunayopata kwa huyu mtu, alikuwa anagombea ubinadamu, alikuwa anagombea haki za binadamu, na ndio maana imetuinspire kufanya kitu kama hii. Kwa hiyo tumeweka kempu hapa ya siku 3 kwa ajili ya kuangalia wagonjwa. Haichagui dini, haichagui rangi, kila mtu alikaribishwa. Na tumeona zaidi katika hizi siku 3 tumeona zaidi ya watu 10,000. Na tulikuwa napima macho, tulikuwa nawapa miwani bure mtu akihitaji, na dawa zingine za macho bure, na kama watahitaji kuondolewa mtoto wa jicho ilikuwa bure naye. Kwa tumewapangia wengine wameshafanyiwa operation katika siku 2 hizi zaidi ya watu 70, na wengine wamepangiwa wiki ujao tutawafanyia operation zingine. Baada ya hapo tulikuwa napima afya za magonjwa yasiyoambukiza, na mengi tumeona sana magonjwa ya kila aina, na alhamdulillah tunashukuru tulipata wadau wengine wanasema tugharamie operation zao. Wengine wanawake wamekutana, tumewakuta wana cancer ya matiti, the cervical cancer, na wengine wanaume wana prostate cancer. Nadhani dokta atakueleza zaidi, lakini bahati tumepata wadau na hao naye tutawashughulikia kwa ajili ya kufanyia upasuaji wao. Na baada ya hapo tumechangia damu na damu salama kwa ajili kila siku tunahitaji damu kwenye hospitali zetu. Ndio hasa maana ya hii kambi, na tumeifanya hii kwa ajili ya kusaidia watu wenye hali ya chini. Asanteni.
Naitwa Dr. Amir Kanji, ni daktari wa binadamu. Mimi pia ni mkuu wa kambi ya afya hapa Mnazi Mmoja ambayo tumefanya sasa hivi kwa mwaka wa 3 mfululizo. Katika kambi yetu tunapima magonjwa mbalimbali kama mwenyekiti amesema, tunapima magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tungependa kuanza na hiyo kambi ya macho. Kambi ya macho kwa wale watu wote wa umri yoyote ambao hawawezi kuona, wanapata magonjwa mengine, infection, saratani, wote tunagundua hapa. Na pia wale watu ambao kama mwenyekiti amesema wana jicho la mtoto, pia wanapatiwa matibabu ya upasuaji bure kwenye senta yetu ya Mediwell pale Kibaha. Vile vile baada ya kambi ya macho tunaendelea kwenye kambi ya shinikizo la damu na kambi ya sukari ambayo tumepima zaidi ya wagonjwa 2000 kwenye kambi yetu, na tumegundua watu wengi sana ambao wana tatizo la sukari na watu ambao wana shinikizo la damu la juu, kwa sababu unataka kuelewa kwamba shida ya macho haiendani peke yake. Shida ya macho inaendana na magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la damu na sukari, yote yanaendana pamoja. Hivyo hivyo tumegundua vitu vingi sana kwenye wagonjwa wetu. Lakini pia mwaka huu pia tumeamua kuongeza huduma yetu kwenye upasuaji. Kuna wagonjwa wengi ambao wanapata tatizo la hernia, wanapata tatizo la busha, wengine wanapata tatizo la saratani ya shingo ya uzazi, wengine wanapata tatizo la saratani ya maziwa au matiti tunasema. Wote ambao tumegundua hawa, tumegundua hapa kwenye kambi yetu, madaktari wetu pamoja na Ocean Road. Na kuna wagonjwa wengine ambao walistahili kufanyiwa kipimo cha ultrasound pia tuliwafanyia, na hapa tumegundua kuna wengine wana saratani ambao tumegundua kuna uvimbe ambayo zinaendana sana na saratani. Kwa hiyo tumeamua kuchukua majina yao na tutapanga kwenye listi ya kuwafanyia operation na matibabu yao tena bure kwenye hospitali zetu. Hiyo pia ni mojawapo ya kitu ambayo tumeongeza mwaka huu. Saratani pia ya tezi dume pia tumepima kwa ajili ya wanaume ambao wanaozidi miaka 50 na kuendelea. Pia vile vile tumegundua watu wengi sana na wote tumeamua kuwapatia matibabu bure wanaotakiwa kupewa. Nashukuru, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Ain Sharif, nikitokea KSIJ Temeke Eye Clinic ambayo tunahusika na mambo ya macho, huduma za macho. Na hapa tumekuja kama mnavyoona, ari yake yenyewe ni kwamba kuomboleza kifo cha Saidina Hussein ambayo Ni jina kamili la hili zoezi ambayo inajulikana kama mafunzo ya Imam Hussein. Niko na viongozi wangu hapa na mimi naweza nikazungumzia tu kuhusu mikakati ya macho. Kwa hakika hii imekuwa ni mwaka wa tatu tunafanya shughuli hii, na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba inaleta mwafaka kwa watu wengi ambao wenye matatizo na wanaotaka kupata huduma hii. Kwa hivyo tumejikita kuwahudumia, na kazi kama mnavyoiona tunaanza mapema sana hadi jioni, na mafuriko ya watu ni wengi na mtikio wa watu pia ni wengi sana, na tunatarajia kama kiongozi wetu ataridhia hiyo pia kwamba mwaka ujao ameamua kwamba anaweza kaongeza muda kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana. Na ningetoa nukuu tu ya watu ambao tumeshawaangalia leo hii. Tukifunga kambi basi huenda tukaangalia watu zaidi ya 5,000 na upasuaji unaweza ukafikia zaidi ya 300 na kitu, na hao wote tumewaahidi, na ni muhimu sana kwamba tutawamalizia upasuaji wa mtoto wa jicho. Sawa.